Kaunti ya Kiambu wameanza kubuni mswada ambao utapelekea shule za kutwa kufunza kwa zamu ili kuzuia changamoto za msongamano wa wanafunzi ambao umesababishwa na mpito wa 100%. Akizungumza katika shule ya upili ya Chania Girls, mbunge wa eneo bunge hilo Alice Ng'ang'a amesema kuwa mswada huo utahakikisha kuwa wanafunzi wote watakuwa chini ya uangalizi wa karibu na walimu na watakuwa na mazingira mazuri ya kusomea ili kufanya vizuri.
Ningetaka kusema kwa sababu serikali ilisema ni 100% transition, ndio watoto wetu wasiwe wanakaa nyumbani kwa sababu hawana pahala pa kwa kupeleka watoto kwa sababu zimejaa. Ningesema zile day scholars, day schools, tuwe na shift mbili ya asubuhi na tena ingine wawe wanaingia saa 7 mpaka jioni. With this one hakuna mtoto hata mmoja ata complain ya kwamba hakuweza kusoma vizuri kushinda msongamano ambao tumeona kwa wakati huu. Even the teachers themselves, they are overwhelmed. The CDF tumesema tutawajengea madarasa matatu. BOM kuna maneno ambayo inafanya na wazazi kuna maneno ambao watafanya, ndio to make sure watoto wetu waweze kutupatia results mzuri. Lazima na pia sisi ambao ni wazazi wao tuwapatie jukumu ya kuwa na conducive environment ya kusoma.
We have 7 out of the 9 Form 1 classes. Teaching and learning is taking place under the tents. And then our dorms are really congested. Actually, we have converted one classroom into a dormitory, and we also have a makeshift dormitory as we await the completion of now the ongoing second floor of Marsabit dorm, which
Na polisi watatu katika